Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema uamuzi wa kukodisha visiwa kwa wawekezaji muda mrefu Zanzibar ulikuwa uamuzi wa kimkakati ambao husababisha kusajiliwa kwa miradi 16 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 384 za uwekezaji, mtaji na kutoa ajira zaidi ya 7,000 kwa wenyeji. Rais Dr. Mwinyi alisema hayo leo tarehe 11 Juni 2024 alipofungua jukwaa la uwekezaji na uhifadhi wa bahari visiwani Zanzibar.
The decision to lease the islands for a period for a long-term investment was a strategic decision which led to the registration of 16 projects worth $384 million US and expected to create more than 7,000 jobs for the locals. I'm pleased to inform you that some of these projects will soon be opened and contribute to the economic development of our country. It is my expectation that this forum will play an important role in advising the investors and those who have their daily activities around the islands to understand the importance of conserving and protecting these precious resources that we have for the economic and sustainable development of our country. Zanzibar's long-term development plan, known as Zanzibar Development Vision 2050, recognizes blue economy as a distinct priority area to diversify Zanzibar's economy, catalyzing its transformation from subsistence-based agriculture and tourism-led services to higher value-added services. The blue economy policy is defined as sustainable use of the sea, coasts, and other water bodies, as well as related resources for socio-economic development while preserving the environment. Therefore, the theme of this forum, focusing on investment in conservation and sustainable development, aligns perfectly with our vision. We believe that economic growth and environmental stewardship are not mutually exclusive, but rather are complementary goals that can and must be pursued together. I'm pleased to know that USAID, through Heshimu Bahari Project, is working with different government and private entities to address the challenges and obstacles of marine conservation across Tanzania.
Kama mnavyofahamu kwamba katika kipindi hichi cha miaka miwili focus kubwa kwenye visiwa vidogo vidogo ni kuvikodisha kwa ajili ya uwekezaji ambao utakuwa na tija kubwa sana, tunaita high end investment. Na mpaka sasa hivi tumeshakodisha visiwa 16 na vitatu vitafunguliwa. Kuna viwili vinafunguliwa mwezi ujao wa August, lakini kuna visiwa vingine viwili vitafunguliwa mwakani mwanzoni wakati wa Januari pale. Kwa hivyo uwekezaji huu unakwenda vizuri, na tija kubwa ambayo tunaipata katika uwekezaji huu ni swala zima la ajira kwanza. Ajira ambayo zitakuja kama tulivyosikia huku, visiwa hivi vitaleta ajira sio chini ya watu 6,000. Ni ajira nyingi sana kwa nchi kama hii. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba vile visiwa vitatumika kwa ajili ya kuongeza tija katika uchumi wetu, kwa maana ya mapato ambayo tutayapata pale, lakini kupata watalii wale ambao ni wa hadhi ya juu sana.
Utaratibu wa ukodishaji visiwa hauishii ZIPA tu. Utaratibu wa ukodishaji visiwa unaanza ZIPA kwa kushirikiana na Kamisheni ya Utalii, kwa kushirikiana na watu wa uhifadhi wa bahari, watu wa mazingira, pamoja na watu wa kulinda antiquities, hizi archives zetu. Kwa kushirikiana hivyo, mikakati yetu ni kwamba kuhakikisha visiwa vile haviwekezi zaidi ya 10% ya eneo la kisiwa kile, lakini zaidi katika mkataba wetu ni kwamba ni lazima mwekezaji awe anatunza mazingira, na mkataba huo lazima mwekezaji ausaini kupitia cheti chake cha uwekezaji.
Moja ya swala kubwa ambalo serikali katika sera ya uwekezaji inataka wananchi au let's say kwa kwenye visiwa wavuvi na wale wanaofaidika, hili mnalilinda vipi kuhakikisha wananchi wanapata haki zao?
Ili naomba niliongelee kwa mfano katika kisiwa cha Bawe ambacho kiko katika mkoa wa Mjini Magharibi, kisiwa ambacho tunategemea kukifungua hivi karibuni. Ndani ya kisiwa kile kuna vyumba 6, na vile vyumba ni kwa ajili ya wavuvi ambao wanatumia eneo lile katika shughuli zao. Na mkakati huu sio kwa Bawe tu, mkakati huu ni kwa visiwa vyote vya uwekezaji na vilivyotolewa kwa uwekezaji, kama vihakikishe vinatunza mazingira, lakini vinafanya kazi karibu na jamii na wavuvi ambao awali walikuwa wakitumia visiwa vile katika shughuli zao za kimaisha.